Yeah, sitaki kucheka. True story. True story. Jana tumepokea matokeo ya green card tumefeli. Testimony, ushuhuda, nimevunjika moyo. Sasa wewe unasema mimi namwamini Mungu sana. Jitafakari. Likija bomu, likija changamoto kubwa, bado unabaki na kumwamini Mungu? Ulalamiki, huvunjiki moyo, basi unamwamini Mungu. Hongera ndugu yangu. Lakini kama wewe ni mimi, kama mimi jana nimevunjika moyo. Namshukuru Mungu amenionyesha kwamba mimi nimevunjika moyo. Kwa hiyo kuvunjika moyo maana yake sina imani na Mungu. Ilitakiwa nisivunjike moyo, nimwamini Mungu na nimshukuru Mungu, nikiamini kwamba ana mpango mwingine mkubwa kushinda huu ambao niliuwaza mimi. Okay? Kwa hiyo imani zetu lazima zipimwe. Usiseme namwamini Mungu sana, alafu ikija changamoto unaanza kuhaha, unaanza kuweuka. Ndio imani. Imani lazima ipimwe. Kwa hiyo lazima tupite kwenye moto. Nimejifunza hicho kitu jana mwenzenu. Namshukuru Mungu amenionyesha, amenipa mwanga kwamba Happy wewe ni kuvunjika moyo. Happy wewe huna imani na mimi. Namshukuru Mungu. Kwa hiyo tuseme asante Mungu. Wewe Mungu amekuonyesha nini? Ukishindwa kitu, comment chini.